Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa safari ya muda mrefu ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana, hatimaye mambo yamekuwa kama vile watu ambavyo walikuwa wakitarajia, kama watu ambavyo walikuwa wakitegemea. Swala la muda kutimia ni pale ambapo unakuwa na subra muda mrefu, basi kama ni muda, swala lako litaweza kutimia kwa wakati ambao unatakiwa. Usiwe na papala, usisubiri kwa kukata matumaini, bali pale muda ukifika, kila jambo litakwenda kama ambavyo ulikuwa umepanga. Masuala ya usajili kwa msimu huu wa 2022 2023, nikimaanisha kuelekea huu msimu mpya na dirisha hili kubwa baada ya kumalizika kwa msimu wa 2021 2022, masuala ya usajili katika dirisha hili yamekuwa ya kutikisa kwa timu zote mbili. Watani wa jadi wametambiana sana katika masuala haya ya usajili, huyu anakuja hivi, huyu anakuja vile. Content creators wa timu zote upande wa Yanga, Simba, Azam wamejitahidi kwa namna moja au nyingine kuonyesha ubunifu wao katika utambulishwaji wa wachezaji wapya. Misimu iliyopita tulikuwa tukishuhudia wachezaji wakitambulishwa kwa mfumo, wengine kufuatwa airport, lakini pia mapokezi ya vile na hivi. Lakini sasa ubunifu uliobakia pekee ni kuhakikisha hakuna mtu ambaye anakwenda airport kusubiri mchezaji, hakuna mtu ambaye anakwenda airport kusubiri hiki wala kile, hakuna watu kujazana sehemu eti kumpokea mchezaji, ila ubunifu uliopo ni kuweka bando lako na kusubiri jambo. Je, mchezaji atatambulishwa kwa mfumo upi? Kwa video zipi? Kila mtu ameonyesha ubunifu wake katika issue ya graphics. Naweza nikawapongeza wote content creators wa sehemu mbili, upande wa Yanga, upande wa Simba na wengineo, wameonyesha ubunifu wa hali ya juu katika kutambulisha wachezaji msimu mpya ambao tunauelekea, lakini pia katika hili dirisha kubwa la usajili wameonyesha ni namna gani wao wana uwezo mkubwa. Tumeona Yanga Sports Club siku ya leo wakati walivyotangaza siku ya jana kwamba usiku wa saa 9 kuamkia siku hii ya Ijumaa wataonyesha ni jinsi gani wanatambulisha wachezaji wao wakubwa. Bara la Afrika litatikisika. Hakika ni kwamba nahisi mashabiki wa timu zote, hata wao watani zao wa jadi upande wa Simba, wamesubiri kuona Yanga walikuwa wana jambo lipi. Hatimaye Yanga jambo lao limetimia. Saa 9:01 Yanga Sports Club wamemtangaza mchezaji wao Steven Aziz Kii ambaye ametoka timu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Tunafahamu uwezo wake ni mkubwa sana, hasa wengine wanamkumbuka ni pale ambapo timu ya ASEC Mimosas walikutana na Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambaye alifunga bao pekee la timu ya ASEC Mimosas ni Steven Aziz Kii, ambapo Simba walibuka na ushindi wa bao 3-1. Lakini pia na mchezo wa pili wa marejeano Simba Sports Club walichapa mabao 3-0, na katika hayo mabao matatu bao moja lilifungwa na Steven Aziz Kii. Hiyo tu inatosha kumzungumzia mchezaji kwamba profile yake ilikuwa ni kubwa, na Yanga wanawatambia Simba yule aliyewatesa kombe la shirikisho. Japo timu yake iliishia makundi, haikuweza kutinga robo finali ya kombe hilo, lakini mchezaji mwenyewe ndo huyo huyo aliwatesa akawahangaisha. Leo ni njano na kijani. Sasa tukutane katika msimu ambao unaanza, jinsi gani atawarudishia yale yale au mambo yatakwenda ndivyo sivyo. Nadhani jambo ambalo Simba wao watakuwa wanalifikiria mashabiki wake kwamba haya, yes, mmefanya hivi, mmemtambulisha, mnadhani atakutana na watu kama kina Karim Konate? Sababu wale ndio walikuwa watu wenye uwezo mkubwa wa kucheza naye na akaweza kupata matokeo na kuscore na kucheza vizuri. Je, ndani ya Yanga watakuwepo kina Karim, watakuwepo wale wengine? Nadhani hapa ndio kinachosubiriwa. Atafanya kama kile ambacho alikifanya akiwa ASEC, akiwa Yanga atafanya yale aliyofanya. Basi kila mtu atakuwa anasubiri hilo. Lakini kwenye swala la utambulisho, Yanga naweza nikasema 100% na wapongeza sana digital creators wa timu ya Yanga, department nzima inayohusika na masuala ya graphics wamefanya jambo moja kubwa sana, wametikisa. Saa 9:01 kwa wale ambao wameisubiria, hakika nadhani watakuwa wamefarijika. Ile utambulisho, Ule ubunifu jinsi ya kumtambulisha. Walianza jana, walianza juzi, wakitengeneza maudhui wakielekea jambo hili, yakatikisa. Kila mtu akazungumzia swala hilo. Hatimaye leo wamehitimisha kwa hicho ambacho wamekifanya. Lakini tukizungumzia masuala ya kiufundi kabisa, takwimu hazidanganyi. Takwimu alizonazo kimataifa mchezaji huyu, takwimu alizonazo katika ligi kuu ya Ivory Coast mchezaji huyu mwenye uraia wa Burkina Faso, takwimu zake zinatosha kusema ni mchezaji mkubwa, ametambulisha kikubwa. Kilichobaki ni kile ambacho atakitoa uwanjani. Wa kuitwa Steven Aziz Ki Burkina Faso amekuja Yanga kuungana na Burkina Faso mwenzake Yacouba Songne ambaye ndiye inadaiwa amehusika kwa asilimia kubwa kumshawishi mchezaji huyo, lakini pia kwa sababu wakala wake na wakala wa huyo kulikuwa kuna maelewano. Lakini pia ukiangalia management nzima ya mchezaji huyu ni management ambayo inatokea upande wa wazazi wake, na ndio maana Yanga walianza na upande wa Yacouba ashawishi wale management kuwepo na maelewano. Yanga walipotoka hapo wakaenda sehemu ya familia. Mwisho wa siku mambo yamekuwa kama ambavyo watu hawakutarajia. Wengine walidai kwamba Steven Aziz Ki ameongea na Yanga dau fulani, na Yanga wakamleta Tanzania na wakaja kupishana loa kwamba Yanga hawatoweza kumtambulisha kwa sababu gharama za usajili zinaongezeka kila kukicha, na wengine wakadai kwamba Steven Aziz Ki ameikataa Yanga, lakini mwisho wa siku Yanga wamekuja kuprove kwamba lisilowezekana ni kwenu, kwetu lisilowezekana ndilo litawezekana. Yametimia na yamekuwa. Unauzungumziaje usajili huu wa Steven Aziz Ki ndani ya Yanga? Umeshtusha, lakini pia umeshtuka peke yako? Muulize na jirani yako kama ameshtushwa na hiki ambacho Yanga amekifanya. Hakika msimu huu dirisha hili kubwa la usajili, Yanga wameamua watu wasilale. Walianza na usajili wa saa 6 dakika 1, sasa wamefikia saa 9 na dakika 1. Sijajua kama wataendelea na usajili mwingine atatambulishwa muda gani. Usikuta anatambulishwa saa 10 afu anakuambia usilale. Watu hawatolala kama wakiendelea kufuatilia sajili hizi za Yanga. Lakini wale ambao wamelala basi asubuhi wataamka na kukuta Bongo One Media tumekuwekea taarifa nzima kuhusiana na utambulisho wa Steven Aziz Ki ndani ya timu ya wananchi, ndani ya mabingwa wa Afrika watarajiwa, ndani ya timu ya mabingwa wa Tanzania waliomaliza, waliotoka kuwa mabingwa wa Afrika na sasa bado ni mabingwa, waliotoka kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania na sasa hivi bado ni mabingwa wa Tanzania. Ngoja tuone msimu uliopita watatetea taji lao au itakuwa ndivyo sivyo, lakini wao wanasema ndio timu ya kwanza kuwa mabingwa Afrika kuelekea msimu ujao. Huenda zikawa ni mbwembwe alafu uwanjani mambo yakaenda ndivyo sivyo. Baada ya Yanga Sports Club kuposti video ambayo imetrend kwenye mitandao hadi sasa, imetrend ndani ya muda mfupi, wanasema wachezaji wakubwa wanatambulisha kikubwa. Ni video inayomuonyesha Steven Aziz Ki akiwa amevalia jezi ya njano na kijani. Kwa ubunifu ambao wameonyesha Yanga katika kumtambulisha Steven Aziz Ki, Steven Aziz Ki kuwa trending almost 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, almost 1 month usajili wake ndani ya Yanga, kitu ambacho kilizungumziwa kikazungumziwa, hatimaye leo imekuwa jambo hili. Urahisi litasadifu kila atakachokifanya uwanjani au mambo yanaweza kwenda ndivyo sivyo, kama wengine ambao hatukutarajia kuwa hivyo kama inavyokuwa. Share kwenye upande wa comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.